ZSSF ni mfuko wa hifadhi ya jamii unaosaidia jamii kupata mafao yao ya uzeeni. Maafisa rasilimali watu nchini wametakiwa kusimamia mafao ya waajiri wao ili waweze kupata haki zao za msingi wakati wanapostaafu. Wito huo umetolewa na kamishna wa kazi kutoka Wizara ya Kazi Zanzibar Bi Fatma Ali wakati akifungua mafunzo ya siku moja kwa maafisa rasilimali watu yaliyoandaliwa na mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF. Hafla hiyo ilifanyika katika ukumbi wa Uhuru Kariakoo mjini Unguja, ambapo amesema ipo haja kwa waajiri kuyasimamia mafao ya waajiri wao ili waweze kuondokana na baadhi ya changamoto za kucheleweshewa mafao yao wakati wanapostaafu.
Tangu mtu anasajiliwa katika mfuko mpaka ile siku anapokea mafao, tutakaopelekea kufanya vyema au kuharibu popote, basi ni sisi maafisa rasilimali watu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba hizi semina na mikutano ambayo wenzetu mfuko wa hifadhi ya jamii wamekuwa wakiitisha, ni imani kwamba itajenga upeo wetu katika utendaji wetu na kufanya kwamba yale mapungufu ambayo labda hapo siku za nyuma yamejitokeza kuweza kuyarekebisha na yasitokezee tena.
Mapema akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, kaimu mkurugenzi wa ZSSF Ali Suleiman amebainisha kwamba mafunzo yao yamewakutanisha watu kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za serikali na binafsi, huku lengo la mafunzo hayo ni kuona namna gani mfuko huo unatoa elimu ya uimarishaji wa huduma zinazotolewa na mfuko huo. Akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, afisa mkuu wa usajili Rajab Haji Machano kutoka mfuko wa ZSSF akaeleza baadhi ya changamoto zinazojitokeza katika uwasilishaji wa michango ya mafao ya wanachama.
Kwa sababu sheria hii ni ya, tunasema kwamba imeundwa, imetengenezwa ama imetungwa na binadamu, haikukosa mapungufu kwa kadri ilivyoendelea kutumika. Kwa hiyo ililazimika kufanyiwa marekebisho kwa vipindi kadhaa.
Katika mafunzo hayo, jumla ya mada 7 zikiwasilishwa ikiwemo namna ya kutumia huduma za ZSSF kwa njia ya mtandao. Salma Soraga, Island TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.